Mkuu wa Wilaya ya Busega Mkoani Simiyu Mheshimiwa Faiza Salim amewataka wananchi wilayani humo kutumia nishati safi ya kupikia na kuacha kutumia kuni na mkaa ili kuacha tabia ya ukataji wa miti, jambo ambalo linaweza kusababisha mabadiliko ya tabia nchi na kukosa mvua za mara kwa mara. Akiwahamasisha wananchi wa wilaya ya Busega mkoani humo, Faiza amesema kuwa wakinamama wengi wa wilaya hiyo wamekuwa wakitumia kuni na mkaa, jambo ambalo linaweza kusababisha magonjwa ya moyo na mapafu, na kusema kuwa wananchi waanze kutumia nishati safi ya kupikia ambayo ni kampeni ya kitaifa. Faiza amemaliza kwa kutoa wito kwa wananchi wa wilaya hiyo ya Busega kuacha kutumia kuni na mkaa na kuwataka kutumia nishati safi ya kupikia ya gesi ambayo haina madhara yoyote kiafya kwa binadamu, na kusema kuwa kuni zinatumia muda mrefu sana wakati wa kupika.
Kwa majina naitwa Faidha Salim, ni mkuu wa wilaya ya Busega. Nikiwa kama mama, nikiwa kama kiongozi, lakini nikiwa kama mwanajamii katika wilaya yetu ya Busega na taifa zima. Niko mbele yenu kutoa hamasa ya matumizi bora ya nishati safi. Kwa wakati tuliofikia tunatakiwa tuhame kwenye matumizi ya kuni. Wamama wengi na jamii nyingi hasa wilaya ya Busega tunatumia na kukata sana kuni. Tunajua athari za kimazingira zinazotokana na ukataji wa miti. Tumekuwa tunakata miti sana kwa sababu ya kutafuta mkaa. Tumekuwa tukikata miti sana kwa ajili ya kutafuta kuni, na tumeona vile mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri hata kilimo katika jamii yetu, yanavyoathiri mambo mengi ya kimazingira, maji hatupati mvua kwa sababu ya ukataji miti. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii yetu, kwa jamii nzima ya wilaya ya Busega. Hii kutumia gesi kunarahisisha mambo mengi. Wakina mama hamtatumia muda mwingi kwenda kutafuta kuni mashambani. Hamtapata athari. Unajua kuni zina moshi. Unapowasha moto wa kuni, saa nyingine unapata kuni kwa sababu kuni zinakuwa shida, mnatumia kuni mbichi, moshi mwingi, mnapata athari za vifua. Lakini pia hata upishi wa kuni unachukua muda zaidi wa upishi wa gesi. Ni waasi wa kina mama tuhame. Tumeletewa gas ambayo ni nishati safi kabisa. Unapika haraka, unapika ukiwa msafi, haina haja ya kutumia muda mwingi tena kuhangaika kutafuta kuni. Kwa kila mwanamama ambaye mnaniona hapa na mnanisikiliza, niwahamasishe. Na huwa huku vijijini tunapotoshana kusema kwamba gesi haiivishi chakula kwenye chungu. Yaani ukibandika chungu kama hichi kwamba gesi haiwezi, moto haupiti kwenye chungu. Lakini mmeona hapa mimi nimepika kwa kutumia chungu na chakula kimeiva vizuri sana ambapo kama unatumia. Kwa hiyo gesi sio ya masufuria tu. Gesi inaweza kupikia hata viungo kama ambavyo mnaona hapa. Kwa hiyo hatuwezi kuondoka kwenye asili ukisema hatuwezi kupika chakula au chakula hakiivi kwenye chungu kwa kutumia gesi. Niwaase sana tuendelee kutumia gesi na nishati safi ya kupikia. Unapika kwa haraka, muda mchache, chakula kinaiva na ukiwa safi na mazingira yakiendelea kuwa safi bila kuathiri mazingira yote. Samia oye!